Haya mtazamaji, sasa tupo kwenye episodi ya 30. Asante sana kwa kujumuika nami tena, karibu sana kwenye tamthilia hii inaitwa My Desire. Ni mwendelezo basi katika episodi ya 30. Katika episodi iliyopita tumeweza kuona ni kama kijana anataka kufight kidogo kumpata tena Yesa, bado hajaridhika na kitendo binti alichofanya. Sasa anajaribu kupiga simu kuulizia ulizia.
没有，现在是旺季，意思。
Anasema kwa hiyo kwani hiki ni kipindi cha mavuno au ni kitu gani? Mbona sielewi.
好，那后面还
Una uhakika lakini umechunguza vizuri?
有，谢谢。
Haya basi, asante bwana.
大后天有一张，好，那我要
Au kama vipi niandalie siti na mimi basi.
不行，
Nitaichukua. Kwa nini isiende?
要是
Dola 40,000 unatakiwa ulipe keshi.
付现，好。
Asante basi. Sasa huyu bosi naye na vituko. Ni mfupi. Ukishakuwa hivi basi unaweza kuona hapo kijana ni kama vile alipoambiwa kwamba nauli ya kwenda huko anakotakiwa kwenda ni hela nyingi kidogo. Hii kidogo imemfanya akae katika hali ya sintofahamu. Lakini basi pesa kama kawaida analipwa mshahara siku hizi na maisha yake yanaendelea vizuri. Mwanzoni alikuwa akiishi na yule binti lakini sasa hivi mambo ni mazuri na pia hesabu iko vizuri sana. Walipokuwa wakifunga hesabu ile jioni waligundua mambo si mabaya. Lakini bosi leo anaficha mshiko, anaogopa kijana asije akaiba pesa ile akasepa nayo. Maana yake naye ni mkorofi sana. Sasa anajiuliza, natakiwa nipate dola 40,000 ndani ya masaa mawili. Sasa hiyo pesa mimi nitaipatia wapi?
赚到4万块的方法是
Mwambia sasa kama umeshajua haiwezekani. Kwa nini sasa unahangaika kufikiria sana utaipataje? Bosi wake akawa anafikiria sana. Akamwekea ile pesa yote mfukoni. Mwambia sasa huu ni mkopo, nimekupa mkopo, hakikisha utakuja kuturudishia hii pesa. Usidhani nimekupa yote. Basi alimbeba bosi wake juu juu, alifurahi na wote walianza kucheka, ana smile. Maana yake sasa ameshajua kwamba timu yake yote inamuunga mkono, lakini sasa hataki aguswe mke wake. He, we, nimekupa pesa unamshika mke wangu, hebu mwache. Basi mwanadada naye naona anaficha ficha nani chake pale.
我们
Nani chake pale.
少
Umeshaelewa? Haya basi angalia hapa akaja mtu mmoja. Akasema bosi, nimekuja kukusalimia.
爷，你母亲
Mimi nimetumwa na mama yako Mrs.
叫我过来专程问候少爷。
Downs. Amenituma hapa kuja kukufuatilia.
少爷，
Bosi,
一定让你不知所措。
kwa kweli inawezekana kukuona kwangu hapa kutakuwa kumekushangaza.
你的近况，
Lakini mama yako amekuwa akikutafuta kwa muda mrefu sana.
想跟你见一面。
Na mama ameniambia kwamba anahitaji kuonana na wewe.
我知道，
Na ninaelewa kwamba hata hapa sasa hivi una wasiwasi. Na ni kwa sababu haumjui binti Yesa yuko wapi.
并没有
Lakini ukweli ni kwamba Yesa bado hajaondoka hapa Taiwan.
要找到叶少小姐。
Ni kazi ndogo tu, naweza nikakwambia kwamba wapi aliko, mama yako anajua Yesa mahali aliko.
少爷，我把夫人的话带到。
Haya ni maneno ambayo nimeyasema kama mama alivyonielekeza nikwambie. Ikiwa unamhitaji Yesa basi njoo nyumbani liweze kuzungumza na mama. Hapa sasa unaona kumbe kuna mkono tena wa yule bi mkubwa, Madam Boss, mkorofi kweli yule mama bwana. Kumbe basi binti hayuko mbali kivile. Sasa kijana akashangaa. Lakini pia bosi wake alishangazwa kidogo na kuona kile kilichokuja pale, kwa sababu kumbe inawezekana kabisa yule wanayefanya naye kazi ni kijana ambaye anatokea katika maisha poa sana.
你的检查报告还没出来，这几天你还是躺在床上，不要乱动，好好休息。
Baada ya matokeo ya kutoka vipimo na jinsi ambavyo ulionekana umepoteza fahamu, inabidi ukae hapa utulie upumzike. Sasa huyu ni yule binti Yesa. Tunashangazwa kumuona tu akiwa hospitali katika hali kama hiyo. Inaonekana kuna jambo lilimpata. Ni jambo gani sasa itabidi tusubiri tuone. Haya, madaktari ndio kama hivyo wanaonekana kabisa walikuwa wakimpatia tiba pale. Lakini huyu ni yule jamaa ambaye basi mara zote wamekuwa pamoja. Nafikiri utamkumbuka ni mtu ambaye wamekuwa naye kwa muda mrefu kidogo.
这医院
Katika kufanya mambo mengi kule shambani.
你怎么可以光秃秃？
Ni mtu ambaye wameshirikiana naye kwa vitu vingi sana. Basi leo alikuwa amemletea maua na binti alifurahi sana kuona ametembelewa. Anasema aisee, kumbe mimi nilijua imekaa vibaya lakini madaktari wamenitia moyo.
不是让他们赚到。
Umeona sasa, oh, ndio ulikuwa na wasiwasi. Wakakumbatiana pale kwa furaha sana. Unajua nimekumisi Hata mimi nimekumisi pia.
Basi wakakumbatiana sana pale. Unasemaje?
是。
Ndio.
好，我马上出来迎接。
Haya basi sawa, nitampokea sasa hivi. Sasa hii taarifa ilikuja kwamba kijana amerudi nyumbani. Unajua sasa ule wito wa kuhusiana na Yesa kwamba nenda onana na mama utapata taarifa za kila kitu. Basi unaweza kuona aliamua kwenda nyumbani kwao mara moja. Lakini anafika pale anapewa heshima na nini. Wakatumwa wasichana pale haraka haraka. Imagine wale wote ni wafanyikazi katika ile nyumba. Anapewa heshima za haraka haraka pale. Anatakiwa basi mama yake akaitwe ili apate kuonana naye. Basi mama kabla ya kuitwa tayari alishajua kwamba mwanae yuko pale. Akasema hatimaye sasa Dao Mingxi umekuja nyumbani. Sasa sijui leo pia atamuitia askari wamfungie ndani. Steward Liu. Haya, mpeleke chumbani kwake.
不用忙。
Vipi tena? Wala usihangaike. Mama anataka tena apelekwe chumbani kwake. Leo kijana hataki kugombana naye. Kwambia hebu nikuombe jambo kidogo.
对我们道明并非什么难事，我绝对可以帮你找回叶莎的。
Wakaenda sawa kaongea. Mimi ninajua kwamba mwanangu ni nani ambaye unatoka naye kwa sasa, ni binti anaitwa Yesa. Ikiwa unamuhitaji huyo binti, mimi ninaweza kukusaidia kumpata.
在我的掌握
Ni kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wangu.
的，
Huyo binti bado yuko hapa Taiwan, hajatoka bado.
就凭这一点，你应该可以
Basi kama mimi na wewe tunaweza kuelewana, nataka nikuhakikishie kwamba hilo liko ndani ya uwezo wangu.
相信我啊，
Sasa utaniamini sio? Utaniamini eh?
我绝对可以。
Kama utaniamini nitakusaidia. Sawa eh? Lakini kwa masharti.
条件。
Sasa anampa masharti. Yaani pamoja na kwamba mwanae bado hana kumbukumbu, lakini bado anapewa masharti mazito. Sasa atampa masharti gani? Anamwambia kwanza rudi nyumbani. Kule ulipoanza sijui maisha ya ghetto, sijui nini, achana nayo hayo. Rudi kwanza nyumbani. Alafu huyo demu wako mimi nitakutafutia. Sasa kijana atakubali au itakuwa? Akamwambia haya, niambie ni lini utamtafuta na mimi nitarudi nyumbani. Mama akasikiliza ile kauli, akachuja yale maneno. Akamwambia sawa, basi sikiliza. Nipe wiki moja. Ndani ya wiki moja tu kila kitu kitakaa sawa kabisa. Ajabu sana Dao Mingxi sasa anapambana kumpata demu mwingine kabisa wakati ana demu wake. Ambaye basi mama, sawa, mimi ndani ya wiki moja nitakuwa nimesharudi zangu hapa nyumbani. Alimwahidi mama yake. Na kwa mara ya kwanza namuona mama anapata hali ya huzuni sana pale ambapo anatamani mtoto wake angekuwa anamsikiliza lakini hamsikilizi. Kwa hiyo basi ikapigwa simu moja tu.
于天，有一个星期的期限。
Yutian, na kukabidhi wiki moja tu. Haya, mtazamaji, hebu angalia sasa mambo yalivyo. Usisahau kwamba sasa hivi Shankai yuko mwaka wa pili kule shuleni. Na alishamwambia huyu jamaa kwamba kama hautanipigia simu mimi nitakuwa nakuja hapa kila siku. Kwa hiyo sasa hivi anajua wapi ambapo anaweza akampata Dao Mingxi. Sasa amekuja amegonga kengele we na hamna mtu anafungua. Lakini aliona pia taa zimezimwa, kwa hiyo alijua hakuna mtu. Akakaa pale getini mpaka jamaa amerudi. Sasa kulikuwa na ile karatasi ya Flower 4
就是因为这张红纸条，才变成
na ilipodondoka, kijana akampatia tu kama ni kitu cha watu, yani kama si kitu chake.
这个盒子里有好多我跟你的过去，
Anamwambia kiboksi hiki kimekusanya vitu vingi sana ambavyo ni kumbukumbu zetu mimi na wewe hapo zamani.
已经不重要了。
Licha ya kuwa unadhani kwamba zamani hiyo kwetu haina maana tena, lakini nimekuletea tu kiboksi hiki, alafu wewe ukishakuwa nacho basi utakuja kuamua mwenyewe, pengine kitakusaidia kukumbuka vitu.
在你看道明寺，请你仔细看看他们好吗？
Dao Mingxi, je, utakubali basi kuchukua uangalie ndani kuna nini?
不管了，拜托你了。
Mimi sijali utakachoamua, wewe chukua hichi kibox.
再见。
Kwa heri.
哎，
Wewe, hebu subiri.
进来吧。
Njoo ndani, ingia. Leo kamkaribisha demu mwingine ghetto. Sasa hii kwa Uswahilini ukishaanza kuingiza huyu leo na kesho mwingine, basi mtaa mzima lazima uongee. Mnazijua hizo eh? Haya, sasa leo basi jamaa akaingiza demu mwingine pale ghetto kwake. Lakini hapa ndipo ambapo alikuwa anaishi na Yesa. Mara ya kwanza demu alikuja akaishilia nje. Leo binti ameingia ndani.
Maana yake ni kwamba kijana pengine yuko tayari kusikiliza ni kitu gani ambacho basi anataka kuambiwa. Haya, wakati amesimama hapo basi ni kama bado anachunguza chunguza. Amsikilize, ajaribu kuangalia kweli hicho kiboksi. Lakini pia kumbuka ametoka kuonana na bi mkubwa, na bi mkubwa pia kuna masharti wamepeana. Ameshamwambia ndani ya wiki moja nitampata Yesa. Na sisi tumemwona Yesa ni kama vile yuko katika hospitali mahali fulani hivi. Sasa sijui Yesa alipatwa na nini.
是陈
Basi akasukuma kile kiboksi.
三
Akamwambia sikiliza Shankai. Nataka ujue kitu kimoja muhimu sana. Namwambia pale kwa kujiamini sana. Anasema mimi sihitaji kuziumiza hisia zako. Sitaki kukuumiza. Lakini binti akamwambia lakini katika akili yangu, na kijana anamwambia katika akili yangu, mimi sasa hivi kitu pekee ambacho naweza nikakwambia, anamwangalia namna hii machoni kabisa.
跟你说，
Anamwambia I'm sorry. Anamwambia hapana, hapana. Mbona hiki kibox kina kila kitu kuhusiana na wewe? Yaani Daomisi, kweli unawezaje kukata tamaa kirahisi namna hiyo?
否定。
Huu ndo wakati wa sisi kupambana sasa. Ndo wakati wetu wa kuhangaika ili uweze kuwa sawa.
也许这盒子
Labda hivi vitu katika hili box vinaweza vikakusaidia tena wewe ukaweza kurejea tena katika hali yako ile ya mwanzo, ukapata kumbukumbu zako.
把睡着。
如果有
Sasa vipi kama visiponisaidia? Ndo majibu yake jamaa. Kwa nini sasa anakata tamaa? Sema lakini inabidi uamue wewe kama wewe. Binti sasa alikuwa ameshapambana sana kumtia moyo, na kuna muda sasa anajisikia huzuni kweli kweli. Sema lakini unajua hakika dunia ya jamani haitendi haki kabisa. Yeye anatamani kuona hata kijana akimuelewa, lakini anagundua kwamba kijana hamuelewi kabisa.
你不把盒子，
Kwa basi kama hautafungua hicho kijiboksi, ina maana basi zile kumbukumbu zako zote basi zitaishilia hivyo hivyo, hautakumbuka chochote.
也许你可以重新试着认识我。
Labda huu ndo wakati wako kuweza kunifahamu zaidi.
你好，道明，
Hai, mambo vipi Daomisi? Mimi naitwa Shankai. Mimi ni binti mkarimu na mimi ni binti ambaye tumekutana kitambo kidogo.
万里，
Na niko hapa nimesimama tena kwa moyo kabisa.
这个绝对，
Mimi ni yule mtu ambaye sintokata tamaa kwako, nitaendelea kupigania penzi langu mpaka mwisho.
明天见。
Na hayo ndio machache tu kwa leo. Binti akachukua begi lake anasepa. Huyu Shankai ni noma ise. Unaweza ukafikiria labda pengine alikuwa anajitambulisha kwenye mkutano wa hadhara. Lakini ile si ilikuwa haihusiani kabisa na mkutano wa hadhara. Kijana yuko pale alisikiliza kila kitu, lakini basi anashindwa kufanya maamuzi. Ni kutokana na kwamba kwa namna moja au nyingine anashindwa kuwa na maamuzi, kwa sababu ataamua nini? Hakumbuki chochote kuhusiana na misimu hiyo, mwaka huo, maisha hayo, mahusiano yake ya zamani na mambo mengine mengi. Lakini binti ametokezea pale kwa moyo kabisa akiwa anajaribu kutengeneza mazingira. Sasa sijui itakuwaje, atafanikiwa au inakuwaje? Kijiboksi kile amekiacha ndani pale, na anapata maumivu makali kwelikweli kila anapotafakari ya kwamba kijana amefikia hatua sasa kwamba amekata tamaa. Anasema sasa kama nikifungua alafu nisipokumbuka je? Binti alikumbuka mara ya mwisho ambapo walipokuwa wamekaa pamoja, yeye pamoja na Lei, akamwambia usisahau kuwa kuna kesho.
还有很多的明天。
Leo unakata tamaa, vipi kesho? Jaribu tena na tena. Ndipo sasa akakumbuka yale maneno, akasema lakini Lei alikuwa yuko sawa eti. Sasa ndo nakumbuka maneno yake.
道明寺明天一定会。
Nina imani kwamba hata kesho pia ni siku. Inawezekana Dao Mingxi kumbukumbu zake zikarejea tena. Binti kwa kusema ukweli alikuwa shujaa sana. Hakutaka kukata tamaa kirahisi rahisi tu. Haya, baada ya kuondoka basi hii ni siku nyingine kama kesho yake sasa.
等等等等，让我简单的再重复一遍。
Wala hata usijali, mambo yatakuwa sawa tu.
爱上阿星也爱
Kama ni ukweli unampenda, mimi ninachojua Xing pia anakupenda.
杉菜这女孩。
Lakini haijalishi eti kwa sababu ya huyo Shankai ndo uamue tu maamuzi ya kujiachilia achilia tu namna hiyo.
哦，叶莎，我真不明白。
Wewe Yesha wewe. Unajua kuna wakati hata mimi sikuelewagi kabisa. Kwa nini ujifanyie mambo yote kama haya jamani?
如果不是我和阿星发生了车
Hasa kama mimi na Shi tusingeweza labda kukutana katika njia hiyo ya ajali. Au labda pengine tungekutana kwa njia nzuri.
祸，菜
Lakini pia nafikiri Shankai ndo anayestahili kupata huruma yote. Maana yake huyo alikuwa ni wa kwake.
把他还给他，快乐。
Wewe sikiliza nikwambie, mrudie huyu jamaa, nenda kaishi naye.
三餐，
Kama anakupa furaha kawe naye, kama anakupenda na wewe unampenda.
他爱的是你，这么一搞不是大。
Hasa kwa nini unaanza kufanya kucomplicate vitu?
可是阿星他爱上我，是
Lakini Shinga hata kuwa na furaha akisema anipende mimi. Wewe hujaliona hilo? Sasa anatafakari vitu vingi sana akilini mwake akiwa anatafakari furaha ya Shing mwenyewe.
你到他的诊。
Binti, yes sir. Daktari amekuita, anahitaji kukuona. Sasa binti kidogo alikuwa ameitwa tena ndani kule. Mimi bado na wewe hatujajua nini ambacho kilimpata binti, lakini palikuwa na picha yake pale ubaoni.
叶莎小姐，报告，
Yes sir, kutokana na ripoti tulionayo hapa inaonekana kwamba basi wewe umepata tatizo kubwa sana katika sehemu ya uti wako wa mgongo.
学名叫
Hili ni swala ambalo linahusiana na jinsi ambavyo mtu anaishi, tabia za kila siku. Daktari akasema kwani hii inamaanisha nini? Yaani anaulizwa sasa daktari pale, kwani hii inamaanisha nini?
常 见的疾病，
Akaambiwa huu ni ugonjwa ambao unatokea mara chache sana na kwa watu wachache sana. Ni ugonjwa ambao unaathiri neva za mwili na unaanza kufanya nyama za mwili, muscles zinaanza kukakamaa.
它神经还有萎缩，
Kwa hiyo ni swala linalohusu neuro.
一个个案的病
Akasema hii ni kesi ambayo inatokea mara chache sana kwa watu.
人 而言，
Kwa hiyo basi kwa hali ilivyo kwa kipindi hiki cha leo ni maswala zaidi ya kisayansi ambayo yanahusu mifupa.
髓移植
Unahitaji sasa kupata kuwa na madaktari karibu wakati wote hali hiyo ikikupata, mambo mengine yapate kuendelea. Nafikiri mliwahi kusikia nini ambacho kimempata mwanadada mwanamuziki mashuhuri anaitwa Celine Dion. Ni kitu cha namna hiyo. Nafikiri pia Justin Bieber ana hiyo shida, ni kama vile neuro zinasumbua.
常见的僵化
Yaani anaweza kama akawa hawezi upande mmoja labda wa mwili wake akaufanya kama upande mwingine, labda jicho la upande mmoja anashindwa kulifunga kama jicho la upande mwingine, au kunyanyua mkono kama upande mwingine.
肉太没
Lakini kuna ile pia tumeona kwa Celine Dion, ni kama mwili unakakamaa.
性而言，
Sasa hiyo hali ikimpata anapata kama degedege, anazimia.
否则
Sasa anaambiwa hii shida iko katika mwili wako tayari. Ni kesi study ambayo ni mara chache sana kusikia watu wana kesi kama hii. Kama kwa hiyo daktari unamaanisha
躺在床上。
labda pengine itafikia kipindi nitakuja nitalala tu kitandani?
这个吗？
Kaambiwa yeye ndio inaweza kufikia hapo.
他动骨髓移植手术就可以了。
Kwa hiyo sasa unasema daktari nini kinachotakiwa kufanyika?
问题是，
Akasema kweli siwezi kusema kwamba tunaweza kusema labda bone marrow. Unajua msikilizaji na mtazamaji, wanasemaga kwamba kama umewahi kunywa supu, kwa wale wanaokunywa supu za kongoro, kuna kitu fulani watu fulani fulani wanapenda kukifyonza kwenye mfupa wa supu ile, I mean wa lile kongoro, ambapo wanasema kinatoka ndani ya mfupa kama kitu fulani hivi. Ile inaitwa bone marrow.
前
Sasa binadamu nao wana hicho kitu, ni kama liquid fulani hivi inakuwa ndani ya hiyo mifupa, ni kama kwenye shimo la mfupa inajaza jaza mule.
状况大概还有。
Sasa binti anaambiwa maisha yako inaweza sifike hata miezi mitatu. Yaani ni kwamba uko kwenye hatari mbaya. Tunaweza tukakusaidia kama tutapata bone marrow, yani tukubadilishie hiyo bone marrow. Lakini ni ngumu sasa kujua ni nani ambaye, yani hii ni tofauti na damu kwamba we group lako la damu linaendana na fulani. Kwa hiyo itabidi tukuhamishie au kukuongezea damu kwa sababu damu zenu zinafanana. Hii sasa ni daktari anamwambia ni ngumu kujua bone marrow ya nani itaendana na ya kwako. Kwa hiyo hii kidogo ilikuwa ni taarifa iliyowashtua sana. Unaweza kuona kusema ukweli hata binti naye pia alipoteza ile nuru na furaha aliyokuwa nayo. Hakutegemea majibu kama yale kutokea kwa daktari. Na ukweli jamani, wakati mwingine madaktari wana majibu ya kishujaa sana. Yaani kuna wakati unaweza ukaenda kwa daktari akakwambia unaugua kitu fulani, alafu jinsi anavyoielezea ni rahisi sana ukakata tamaa. Kwa hiyo anko wake yuko hapa akiwa anatamani sana kumfanya binti aweze kurejea tena katika hali yake ya kawaida. Anatamani kumtia moyo na anajiumiza sana akili yake ni jinsi gani ataweza kumfanya awe na furaha. Sasa unaweza ukaimagine anko alikuwa amelala muda wote, lakini binti alikuwa yuko macho. Namwambia mimi nafikiri bana, tuombe tu discharge. Tuombe ruhusa ya kuondoka.
了解我，
Hebu usifikirie vitu vingi sana. Ninajua unaelewa hali yangu tayari na muda huo ambao daktari amesema kwamba umebakia.
去环游，
Sasa hata kama nikisema nisafiri katika hii dunia, nitaenda mpaka wapi?
我要把整个世界。
Hata kama baada ya kusafiri basi nitasafiri mpaka wapi? Basi ni kusema kwamba je, ndio itabadilisha nini? Kwa hiyo binti akawa ameamua sasa kuanza kuongea maneno fulani ambayo yanaonekana kabisa ameshachoka baada ya majibu aliyopatiwa. Anasema kusema ukweli, mimi hata nguvu ya kusafiri tena sina, na sijui ni kwa nini nihangaike kufanya hicho kitu.
我要出院。
Kumwambia uncle, hebu tafadhali niombee discharge ili tutoke hapa hospitali. Anamwambia sasa basi sawa, labda pengine tutapata discharge kesho. Na mimi nakuahidi japokuwa umekata tamaa, lakini mimi na wewe tutasafiri dunia nzima. Mwambie uncle usikate tamaa namna hiyo. Wewe ndo uncle wangu bwana. Sasa uncle wake anampenda kweli kweli, Wakogo happy muda wote. Lakini sasa hivi ndivyo ambavyo mambo yamekwenda na binti analazimika kupitia hali kama hiyo. Mtazamaji, hakika chuma kimenoga kweli kweli na mambo ni mengi sana ambayo sasa yametokea ndani ya kipindi kifupi. Taarifa ikaenda kwa bi mkubwa pale.
叶莎小姐
Hii inaonekana kwamba Yesa
调查她的身世。
amekuwa mgumu kupatikana kutokana na identity yake.
所以现在一切
Sasa nataka nikwambie kijana, kila kitu sasa mimi nakuachia wewe. Akasema sawa madam.
道明寺。
Sasa imefikia wakati binti inapofika mapema asubuhi, huwa anakwenda pale ambapo anaishi Dao Ming Si, na akifika pale basi anachofanya ni kucheza na zile balloon. Mara ya mwisho balloon hizi ziliachwa chumbani walipokuwa kule Spain. Sasa alizitengeneza baluni nyingi sana na kisha baada ya kufanya hivyo akaziacha zikakaa katika paa la nyumba, ni roof tunasema. Basi alifanya hivyo. Leo anaamua kufanya kitendo kile ili aweze kumkumbusha, labda pengine jamaa anaweza kuconnect hisia zake akakumbuka kitu fulani. Basi kijana yuko pale juu anamtazama binti akiwa pale chini. Maana yake nyumba waliopanga hapa ya bi mkubwa huyu, kuna sehemu ya balcony kwa juu kule. Kwa hiyo mtu anaweza kupata time ya kutoka kidogo akapata upepo na nini. Kwa hiyo binti baada ya masomo amekuja tena leo, anamwambia kwa moyo moyo, lakini hatamki maneno, anasema nimekumisi sana. Sijui kwa nini basi na wewe usinimisi kama mimi. Lakini leo aliamua kufanya hatua hiyo tu, na kisha baada ya kufanya vile akaondoka zake. Kwa hivyo kijana alibaki hapo akimsindikiza kwa macho taratibu. Anaangalia kama basi binti amepigwa pasi ama mambo yamo. Kashuhudia kila kitu. Lakini kuna kitu kinaanza kuja kidogo kidogo. Kuna memory inaanza kuclick. Ameanza kuona kitu fulani kama picha fulani hivi, na kichwa kikaanza akaanza kujisikia kama kichwa kinauma hivi. Hii hali sasa inamfanya yeye aanze kujisikia kama mbona kama kumbukumbu zinataka kurudi. Inaonekana binti anaanza kama kufanikiwa hivi. Ana trigger memory yake kwa vitu vidogo vidogo. Kwa kila anapotazama zile baluni anaanza kuhisi kitu fulani. Kuna kitu fulani kinaanza kukaribia. Kuna good news zinaanza kujisogeza. Kuna uwezekano basi pengine mtazamaji, labda pengine katika episode inayokuja, labda memory ya kijana itakuwa imerudi kama zamani. Unaweza kuona basi anatazama juu kule, na hii inaashiria kwamba bado kijana anatambua mambo kadhaa. Wakati ulipokuwa chuo ilikuwa hivi. Haya basi, tutakutana kwenye episode ya 31 kwa mwendelezo. Asante kwa time yako. Tamthilia inaitwa My Desire, na kukumbusha umuhimu wa kusubscribe kwenye channel yetu. Fanya vyote lakini hakikisha una subscribe. Kuna mengi tumeyazungumza katika episode hii, na basi mtazamaji, tutakutana kwenye episode mpya. Tutaanza kufanya review ni nini tulichokiona katika episode ya 30 na yale ambayo tunayaona kuwa ni dalili njema kuhusiana na kijana, kumbukumbu zake kurejea kama ilivyokuwa mwanzoni. Mimi naitwa Michael Lukindo Mr Informer. Asante sana kwa time yako. Hakika leo tumepata burudani ya kutosha, na bado tutaendelea kuburudika kama kawaida. Wewe hakikisha tu kwamba basi una bando la kutosha ili kusudi mambo yapate kwenda sawa, hakuna kinachoharibika. Mtazamaji, asante kwa time yako. Hakikisha tu basi ya kwamba hutokosa episodi inayofuata.